Wakati tukiwa mbioni kabisa kwenda kukamilisha mwaka, hivi ushajiuliza ni nyimbo gani ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu kwa upande wa wasanii wa kike? Sasa nimeona niweze kukusogezea listi ya wasanii wa kike ambao tangia tunaanza mwaka, yaani Januari 2020 mpaka mwezi huu wa 12, nyimbo zao zimeweza kusikilizwa zaidi, lakini pia nyimbo zao zimeweza kufanya poa kwenye kumbi mbalimbali za starehe na kufanya mimi kuweza kuandaa listi ya wasanii wa kike ambao kwa mwaka huu japo tumeweza kukumbwa na janga la COVID-19, lakini wao wameweza kutisha zaidi na nyimbo zao kupata watazamaji wengi kupitia mitandao mbalimbali ya kustream nyimbo zao. Moja kati ya wasanii ambao mwaka huu wameweza kutisha zaidi ni pamoja na Faustina Charles Mfinanga aka Nandy, ambaye amefanya poa sana kwa mwaka huu na amefanikiwa kuachia nyimbo mbalimbali ambazo kimsingi zimeweza kumpaisha juu. Miongoni mwa nyimbo ambazo ameweza kuziachia mwaka huu ni pamoja na Acha Lizame ambayo amemshirikisha Rajab Abdul aka Harmonize, ambayo mpaka sasa kupitia mtandao wake wa YouTube ina watazamaji kama milioni 2 hivi. Ngoma nyingine ambayo Nandy ameweza kuiachia kwa mwaka huu na imeweza kufanya poa kwenye mtandao wake wa YouTube ni pamoja na ngoma inayoitwa Na Nusu ambayo mpaka sasa ina watazamaji milioni 2,200,000 na ushare hivi. Lakini pia ngoma nyingine ambayo ameifanya na ikiibua gumzo zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na zile sini ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye video ni pamoja na ngoma ambayo amemshirikisha Ali Saleh Kiba, ngoma inaitwa Nibakishie. Ngoma hii kupitia channel ya YouTube ya Nandy ina watazamaji milioni 371,262 tangu iweze kuachiwa. Lakini ngoma nyingine ambayo Nandy ameweza kuifanya na imeweza kupata watazamaji wengi kupitia YouTube channel yake ni ngoma ya Dumi ambayo ameweza kumshirikisha mpenzi wake Billnass. Ngoma hiyo ambayo ina watazamaji kama milioni 2,188,254. Msanii mwingine wa kike ambaye kwa mwaka huu ameweza kufanya mambo makubwa zaidi na ameweza kuandika historia kwa kufanikiwa kuweza kutikisa ulimwengu wa Bongo Fleva na nyimbo zake zimeweza kutoboa zaidi kwenye kipindi kile kigumu cha COVID-19 ni mwanadada Zuhura Othman aka Zuchu, ambaye ni msanii anamilikiwa na record label ya WCB chini ya mtu mzima Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Miongoni mwa nyimbo za Zuchu ambazo zimefanya poa zaidi kwa mwaka huu ni pamoja na Wana ambayo ina watazamaji milioni 9.6, Litawachoma ambayo ameweza kumshirikisha bosi wake Naseeb Abdul Diamond Platnumz ambayo ina watazamaji milioni 10, Cheche ambayo pia bosi wake Mondi kahusika ambayo mpaka sasa kwenye YouTube channel yake ina watazamaji milioni 13, na ngoma yake ya Nisamee ambayo kasimama mwenyewe na ina watazamaji milioni 7.9 kupitia YouTube channel ya kwake. Zuchu kama Zuchu anazidi kufanya makubwa sana. Msanii mwingine ni Maua Sama ambaye kwa mwaka huu ameweza kuachia ngoma kali, ngoma ambazo zimekuwa zikipigwa kwenye kumbi mbalimbali za starehe, lakini pia kwenye vituo mbalimbali vya redio na TV. Na moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kumbeba kwa mwaka huu ni pamoja na Nionyeshe ambayo imeweza kutazamwa kwa upande wa YouTube na watazamaji 850,000, lakini Kandance ambayo pia ina wafuasi wengi, ina wafuasi kama 848,000. Na ukirudi nyuma kidogo kwa upande wa Maua Sama, anayo rekodi nzuri kwenye nyimbo zake alizoziachia miaka miwili iliyopita ambayo ni ngoma ya Yokote ambayo ina wafuasi milioni 20 mpaka sasa. Unaona jinsi gani Maua Sama na yeye pia anaendelea kupasua anga kwenye muziki wa Bongo Flava. Msanii mwingine ni Lady Jaydee Jide aka Dada Mkuu kama watu wanavyopenda kumuita, na hakuna ubishi kwa upande wa Lady Jaydee, ndiye msanii mkongwe zaidi kwenye tasnia ya wasanii wa kike hapa Bongo, na kwa upande wake ameendelea kukimbiza kwa mwaka huu na kuweza kuachia baadhi ya ngoma kali ambazo zimefanya poa kwenye matamasha makubwa, lakini amedhihirisha kwamba anakubalika zaidi na kukusanya kijiji chake. Na kwenye show yake ambayo aliifanya mwaka huu ya miaka 20 tangu kuanza muziki ambayo ilihudhuriwa na watu wengi, lakini pia hivi karibuni ameweza kuachia mkwaju wake unaokwenda kwa jina la Ni Hapo ambao amemshirikisha mwamba wa Kaskazini John Simon aka Joh Makini, na bado unafanya poa zaidi kwenye platform ya YouTube. Na kwenye hiyo ngoma ya Ni Hapo mpaka sasa kupitia YouTube channel ya Lady Jaydee ina watazamaji kama 100,000 hivi. Hii ni ishara kwamba bado Lady Jaydee yupo kwenye industry na anazidi kupambana kuhakikisha bado anaendelea kufanya poa. Hiyo ndo listi ya wasanii wa kike ambao kwa mwaka huu 2020 wameweza kufanya poa zaidi na ngoma zao kuweza kusikilizwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kuweza kufanya poa kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Jina langu ni Official PLMTZ, endelea kuifuatilia channel ya Kidanistars.